Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo, mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu, maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni taarifa design kama sio taarifa nzuri kwa klabu, na tuseme kwamba kwa klabu ya Yanga na wapenzi sambamba na washabiki wa klabu ya Yanga. So kupitia kwenye moja ya kurasa za TFF ama moja ya kurasa ya bodi ya ligi, watu wenye dhamana ya ligi kuu nchini Tanzania, kuna taarifa ambayo imeweza kupostiwa ya kwamba taarifa hiyo ilianza kuandikwa kwamba taarifa kwa vyombo vya habari, na ikaendelea kusema kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania, kwa maana kwamba TPLB, katika kikao chake cha Novemba 4 mwaka 2022, kwa maana kwamba mwaka huu, ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi kama ifuatavyo. Ligi kuu ya NBC mechi namba 64, Yanga African dhidi ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba hii ni dabi ambayo ni dabi ya mwisho kufanyika, dabi ambayo ilimalizika kwa matokeo ya goli 1-1. Wakaendelea kusema kwamba timu ya Da Young African imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo huo ambao umetajwa hapo juu, na ilifanyika kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba tarehe 23 mwaka huu, mwaka 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni namba 17 kifungu cha 21 na kifungu cha 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Aidha, wakaendelea kusema kwamba mchezaji wa timu ya Young African ambaye ni Stephane Aziz Ki na Clatous Chama mchezaji wa klabu ya Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo huo. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya tukio hilo kwa kusubiri nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie uwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni namba 41 na namba 5 kifungu cha 5 mpaka cha 4 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Aidha, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambaye ni Israeli Suma, mwingine ni Kaisi Mwasongwe na Saudi ambaye ni Tolu na Mohamed Mposo wamefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kuwavamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea kwenye chumba wakati wa mapumziko kabla ya walinzi wa uwanjani kuwaingilia na kuweza kuwaondoa. Mashabiki na wanachama hao ambao wanatumiwa na klabu ya Yanga kama maafisa wasaidizi wa usalama walionekana kupitia picha za video zilizooneshwa na kunaswa na kamera za uwanjani wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho wakiwa katika njia ya kuelekea kwenye vyumba vya kuvalia nguo. Bwana, hiyo ndo taarifa ambayo tulidhamilia tukuletee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Taarifa ya kwanza, klabu ya Yanga imeweza kutozwa faini ya jumla shilingi milioni 5 kwa kosa walilolifanya kuingia mlango wa nyuma kwenye vyumba vya kubadilishia nguo siku hiyo ya mchezo wa dabi kati ya Simba dhidi ya Sports Club. Na taarifa ya pili ndio tuliokuwekea hapo kwamba Stephane Aziz Ki sambamba na Clatous Chama wa klabu ya Simba wameweza kulipishwa faini ya jumla ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kukwepa kushikana mikono na wachezaji wenzake. Na ya mwisho ilikuwa ni wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga wameweza kupigwa makatazo ama kuzuiliwa kujihusisha na masuala ya mpira ama kufika uwanjani kwa muda wa miezi mitatu. Kama ulivyoweza kusikia mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, fanya kama naangusha comment yako hapo ama maoni yako kuhusiana na Kitendo hiko ambacho klabu ya Yanga wamekipata ama faini hiyo ambayo klabu ya Yanga wameipata sambamba na faini ambayo imepigwa Stephane AZIZ Ki sambamba na Clatous Chama na washabiki wa klabu ya Yanga. Tuandikie maoni yako kuhusiana na kitendo ambacho BODI YA LIGI wamekifanya kiutaratibu ama kiustaarabu. Wewe unaona kwamba ni sahihi ama sio sahihi? Fanya kama unaacha maoni yako hapo, acha komenti yako hapo ukiongea lolote ambalo unahisi litakuwa sahihi kuhusiana na taarifa hii ambayo tumekuwekea. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.